In few minutes.
Dakika chache.
Few minutes.
Wiki iliyopita niliwaambia andika imekwisha.
Last week, I told you, right, it is finished.
Kesi yako,
Your case is finished.
ambia watu wawili kesi yako ilishaisha.
Tell three people your case is finished.
Hauna kesi na imani yako ni ushindi wako.
No more case. And your faith is a victory.
Usiogope.
Fear not.
Amini tu.
Just believe.
Mwambie aliye karibu usiogope.
Fear not.
Na wewe mjibu.
Just believe.
Tuliandika mambo kadhaa.
We wrote few things.
Kesi imekwisha, kesi imekwisha.
The case is finished. The case is finished.
Wengi magonjwa hayapo tena.
Many, they don't have diseases anymore.
Wengi madeni yameisha.
Many debts are finished.
Umemaliza madeni kirahisi sana.
You have finished your debts very easy.
Wengi hata wengine hapa hapa siku ile ndoa zilirudi.
Most, even others, marriages were restored.
Na leo hii nataka kwa dakika moja mbili, kama uliandika kesi imekwisha na ulikuwa na kesi zimeisha ambazo uliziandika na ambazo hukuziandika, kesi za magonjwa, kesi za umaskini, kesi za kutokufanikiwa.
And today, I one after 2, 3 minutes, if you wrote case is finished, and you had cases and they are all finished, you wrote and others you didn't write, the cases of diseases, the case of poverty, the case of not prospering.
Oh ya ya. Wengine tayari mna shuhuda nyingi.
Others you already have many testimony.
Naomba uinue mkono kama uliandika na mambo yamekuwa.
Raise up your hand if you wrote and things are.
Inua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Uliandika na imekuwa.
You wrote and it is done.
Na wengine leo natamka imekuwa.
And others today I declare that it is done.
Lakini wale ambao uliandika tayari yale uliandika siku ile na ukachana na imekuwa na imetokea.
The paper you torn and it's done.
Umepona, umefunguliwa, umelipwa pesa zako, umefunguliwa milango, umepata kazi, kesi imeisha, umepandishwa cheo,
You are delivered, you are healed. Your money is paid. Your doors are opened. You have a job. The case is finished. You are promoted.
mume wako amerudi, ndoa imerudi.
Your husband is back. Your marriage is back.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Simama brother, simama pale.
Stand up.
Tuambie nini kimetokea pale.
Alais, nilikuwa na kesi na mtu namdai, aliniuzia kiwanja kwa bahati mbaya
Alikuuzia kiwanja.
cha uongo.
Aha.
Sasa nikagundua kama ameniuzia kiwanja cha uongo, nikaanza kumdai.
Ukaanza kumdai.
Nashukuru Mungu niliandika Jumapili kama kesi imeisha.
Jumapili uliandika kwamba kesi imeisha. Nini kimetokea?
Ameanza kunilipa hela zangu, nimelipwa Jumatano hela polisi, lakini tumeenda kanilipa hela zangu kidogo, na nyingine kasema atanimalizia tarehe 9 mwezi unaokuja.
Aha. Imeisha hiyo, njoo hapa eh? Na nini kingine?
Pia nilikuwa na gari yangu nilikuwa nauza tangia mwezi wa 12, ilikuwa haiuziki.
Ilikuwa haihusiki.
Watu wanakuja madalali, wanataka, wanaiangalia, wanaondoka, nikaandika Jumapili niuze kwa bei ninayotaka, nimeuza gari kwa bei ninayotaka, nimeuza juzi kwa bei ninayotaka, nimelipwa hela yangu na napanga kununua gari nyingine.
Ukaandika kwa bei unayotaka. Pigia Yesu makofi. Hiyo kesi imeisha. Kesi zimeisha. Ona watu, kesi zimeisha.
Arise.
Anshai.
Mimi tokea nimeandika kesi na zimeisha, nilikuwa sishiki ujauzito kwa miezi 8.
Ulikuwa upati mimba.
Ndio, nilivyoandika kesi zimeisha, sasa ni mjamzito.
Nini kimetokea sasa? Umeenda kupima?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Hakuna kesi hiyo tena, njoo. Kuna kesi zilikuwa zinawasimamia kwamba wewe huwezi kuzaa, wewe huwezi kufanikiwa, zimeisha.
Kesi zinaendelea. Mtumishi wa Mungu, kesi zinaendelea kuisha.
Ndio, nini kimetokea?
Mama mume wake aliondoka kwa miaka 15.
Aliondoka miaka 15.
Baada ya kuandika maombi siku ya Jumanne, mumewe amerudi nyumbani.
Ndio. Mama, miaka 15.
Ndiyo baba.
Mume hayupo.
Ndiyo baba.
Ulipoandika yeye mwenyewe.
Amerudi. Yeye mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo hapa mama, unajua watu hawaelewi miaka 15. Miaka 15 is not a joke. Ngoja nikupe siri. Mama, miaka 15. Uwe na amani, uwe na amani.
Amina.
Mpenzi wako amerudi.
Ndiyo baba.
Mpenzi wako yuko wapi sasa?
Ndiyo baba. Yuko nyumbani.
Ana eh?
Amekataa kuja, yuko nyumbani.
Atakuja tu. Sasa hivi yuko nyumbani.
Ndiyo baba.
Kuna TV nyumbani.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Mwambie nakupenda.
Nakupenda.
Anakusikiliza.
Asante.
Miaka 15.
Ndiyo.
Sikilizeni, miaka 15.
15 years.
Miaka 15.
15 years.
Alikuwa na miaka mingapi huyu?
She was how old?
Sasa hivi na miaka mingapi?
58.
58.
Ndiyo.
Alikuwa na miaka mingapi? 40 na ngapi? Eh?
Na tatu.
43. Sasa hivi yuko hivi.
Now she's like this.
Ina maana alimwacha kakiwa kabinti binti.
He left her while she was young.
Nini kimemrudisha? Kesi imeisha.
What happened? The case is finished. Kesi zinaendelea kuisha.
Nini kimetokea?
Dada hapa anasema ilikuwa ngumu kwake kupata mtaji wa kufungua biashara.
Ndio.
Lakini mara baada ya kuandika maombi siku ya Jumanne, tayari ameshapata mtaji na amefungua biashara yake.
Ulikuwa unashindwa kufungua biashara.
Ndiyo mtume.
Ukaandika kesi imeisha.
Ndiyo.
Nini kimetokea? Umepata mtaji.
Nimepata mtaji na nimefungua biashara.
Na biashara tayari ndani ya wiki moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Mtume, kesi zinaendelea kuisha kwa watu.
Ndio.
Kijana unayemuona hapa anasema kwa kipindi cha nyuma huko nyuma hali ya biashara kwake ilikuwa ni ngumu na alikuwa hapati pesa kwa njia rahisi, lakini baada ya kuandika kesi imeisha tu amepata pesa kwa njia rahisi kabisa.
Ndio. Aha.
Ndio mtume.
Piga Yesu makofi.
Na huyu hapo unayemuona hapa pembeni yako pia ameongezewa mshahara kazini kwake mtume.
Uliandika. Ulikuwa uongezwi mshahara.
Ndio.
Ukaandika?
Nikaandika kesi yangu ishe, niongeze mshahara.
Kesi yako ishe.
Ndio.
Ukachana.
Ndio.
Nini kimetokea?
Nimeongezewa mshahara.
Tayari.
Tayari.
Ndani ya wiki moja.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kesi imeisha kwa dada hapa.
Kesi imeisha kwa dada.
Ndiyo mtume.
Kesi gani?
Miezi miwili alikuwa anatokwa na damu mfululizo.
Miezi miwili anatokwa na damu mfululizo.
Ndiyo mtume.
Aha.
Siku ile amekuja akaandika kesi zote zimekwisha, na alipochana karatasi pale pale damu ilikata.
Damu ya kesi, kesi ya damu imeisha baba.
Ndiyo imeisha kabisa.
Kabisa. Umefurahi?
Ndiyo.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, kesi imekwisha kwa dada hapa.
Nini imetokea?
Ndani ya miaka mitatu alikuwa ameachana na mume wake.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Mume amemwacha.
Ndio Apostle.
Alikuacha mume na urembo wote huo.
Ndio.
Akakuacha.
Akaniacha, lakini baada ya kunini juzi kukataa nini akarudi akanipigia simu mke wangu nimerudi.
Yeye mwenyewe. Akasema baby.
Akasema baby nimerudi, muambie mtume atuombe tupate mtoto.
Ah, anajua kuna mtume. Basi mtapata watoto, njoo hapa.
Amina.
Na baby wako anarudi, wewe uliyempoteza baby wako. Ha?
Mtumishi wa Mungu, kesi endelea kuisha.
Ndio.
Dada hapa anasema mume wake alikuwa na ugonjwa wa kifafa.
Kifafa?
Ndio.
Aha.
Na walienda hospitalini bila kupata msaada.
Ndio.
Wakaamua kuanza kwenda kwa waganga kienyeji.
Ndio.
Na waganga kienyeji wakamwambia kwamba anayekuloga ni mke wako.
Yaani huyu ndio mchawi walisema.
Huyu ndio mchawi mwenyewe. Kwa hiyo akaamua kuondoka.
Sio mchawi, walisema ni mchawi.
Walisema ni mchawi.
Anamloga mume wake.
Anamloga mume wake.
Kwani dada, mume wako alianza kuumwa mkiwa mmeoana?
Ndio.
Ndio alianza kuumwa.
Ndio.
Wakasema ndio unamloga.
Ndio.
Tuambie, malizia pale mtangazaji.
Baada ya kuenda kwa waganga wa kienyeji waliposema huyu ndio mchawi mwenyewe, akaamua kuondoka. Kwa hiyo aliondoka kwa mwaka mzima.
Mwanaume.
Mwanaume. Na juzi baada ya dada kuandika kwenye maombi kwamba nataka mume wangu kama ni mume sahihi arudi, kama sio sahihi nipate mume mwingine, mumewe siku ya Jumatano amerudi nyumbani.
Amerudi tayari.
Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kifafa?
Ndio.
Na kifafa bado kinamsumbua?
Hapana.
Amepona lini?
Toka alivyorudi Jumatano hajadondoka.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, dada anasema alikuwa anadai shilingi milioni 2, milioni 1 kwa miaka miwili.
Nini kimetokea?
Lakini mara tu baada ya kuandika maombi dada amekwisha lipwa tayari deni lake la milioni 1.
Ulikuwa unadai kwa miaka mingapi?
Miaka miwili.
Hawakulipi.
Ndio.
Baada ya kuandika Yeye mwenyewe amekulipa.
nimelipwa. Ndio.
Aha.
Na pia mume wangu alikuwa amefukuzwa kazi toka mwaka jana mwezi wa 3.
Na uliandika?
Ndio.
Uliandikaje?
Niliandika kwamba mume wangu arudishiwe nafasi yake na cheo chake.
Nini kimetokea?
Amerudishiwa, amerudishwa wiki hili.
Na cheo chake?
Ndio.
Ayaya.
Kesi ya magonjwa imekwisha Apostle.
Ndio.
Mama anasema siku ya Jumanne aliandika hapa kesi ya mtoto wa ndugu yake iishe, alikuwa amelazwa ICU kwa wiki nzima.
Aha.
Jumanne hiyo ametoka hapa, Jumatano mtoto ameruhusiwa, yuko nyumbani sasa hivi.
Tayari.
Ndio mtoto.
Pigia Yesu makofi.